Swahili as a language unites the people, which is the most important thing that nothing can be done if we are not united. To be united, at least you have to speak the same language. You have to understand each other, and that's how you can do business together.
Kiswahili, as has just been mentioned, is spoken by millions across the continent and has always been a bridge of communication, understanding, and unity.
The beauty of Kiswahili, it is a unifying factor. It has got a unifying factor, and it is a bridge builder between tribes, between community.
There is no doubt that Kiswahili is slowly but surely regaining its place in the continent and worldwide.
In the realm of conflict resolution, Kiswahili's significance cannot be overstated. This language, spoken by millions across our continent, serves as a vital tool in bringing cultural and bridging cultural and ethnic divides.
All of us to push this language to make sure that it becomes the seventh language of the United Nations. If we achieve that, it will be a very success.
In a world where we have conflicts, misunderstanding that often dominate our headlines, Kiswahili stands as a beacon of hope.
Kiswahili has a unique ability to transcend boundaries, both geographical and social. In conflict-affected regions, it facilitates crucial conversations between different groups, helping to break down barriers and to build trust.
We still have a long way to go in terms of ensuring the domestication of Kiswahili in our countries, starting from primary school to ensure a greater quality, diversity, and availability of Kiswahili literature in the long run. I must admit, we were positively surprised. However, President Chissano's gesture was more than a simple demonstration of his well-known linguistic diversity and skills. Rather, it was a diplomatic call for the recognition of the Kiswahili language as one of the African Union official working languages. This advocacy eventually succeeded. Therefore, I do have a special connection with this celebration. Excellencies, dear colleagues, allow me now to make few remarks on the proposed topic, Kiswahili literature and peace education. When we are speaking about peace education, we are referring to the process of acquiring values, knowledges, attitudes, skills, and behavior to live in harmony with ourselves, others, and the surrounding natural environment. Advantage of peace education include fostering worldwide understanding, instilling love and camaraderie, and preventing violence by teaching skills, attitudes, and value for building and maintaining peace. Today, there is no doubt that Kiswahili is slowly but surely regaining its place in the continent and worldwide as one of the spoken languages of African, one of most spoken African languages, and has been facilitating communication and education of millions of people in the continent. According to UNESCO recent data, Kiswahili is one of the most widely used languages of the African family and in the most widely spoken in sub-Saharan Africa. It is among the 10 most widely spoken languages in the world, with more than 230 million speakers. Therefore, the critical importance of this African language in the continent and beyond is undeniable. In fact, African languages play a key role in enabling communication among the majority of our population in Africa. For instance, in Mozambique, data from 2017 population census shows that Bantu languages continue to be the most spoken languages in the country, both in rural and urban areas. This data shows that 81.7% of respondents stated that they speak Bantu languages and 79.2% speak as their mother tongue. The percentage of those who claim to speak the Portuguese language at home is only 16.9%. It is in the rural areas where the number of people who reported using a Bantu language to communicate frequently is concentrated, 95.1%, contrasting with 55.8% of respondents from urban areas who stated that they speak a Bantu language frequently at home. Thus, it is unequivocal understood that Bantu languages are the most spoken on the continent. Now, regarding Kiswahili, although written Kiswahili literature is around about 4 or more centuries ago, one can legitimately point out that longevity is one thing and that the quality of the intellectual product thereof is a different matter. It therefore means that while we are celebrating the consistent affirmation of Kiswahili in Africa and Western linguistic domination, after Western domestic linguistic domination, we still have a long way to go in terms of ensuring the domestication of Kiswahili in our countries, starting from primary school to ensure a greater quality, diversity, and availability of Kiswahili literature in a long run. As such, more investments are needed to boost Kiswahili literature, including encouraging students and scholars to write more scientific papers and dedicated research studies in Kiswahili so that our people in rural areas can take advantage of the knowledge generated throughout Kiswahili language. We therefore wish to encourage more research and sociocultural activities to strengthen multiculturalism through the Kiswahili language and strengthening the interests and the use of Kiswahili among young people from the primary school until university. In Africa, we strongly believe that by investing in Kiswahili education and culture, as well as other Bantu languages, we are equally investing in promoting the culture of peace and harmony among our people through our tradition, culture, values of tolerance and mutual understanding, which can lead to a more peaceful and stable continent that is focused on the implementation of the Agenda 2063, the Africa we want. We also need to bear in mind the fact that by promoting the use of African languages, including Kiswahili, and as official language for conducting diplomacy relation and intra-African trade, we will sending a clear message to the world that we have understood that in our continent, the majority of the population conducts their daily lives and business through African languages, and therefore it is legitimate for us to promote their usage as vehicles of education, science, technology, diplomacy, including in conflict resolution and peace building, recognizing them as legitimate languages of inclusion in social life, promoting social, political, economic harmony and development of our continent. Wenzangu wapendwa, mabibi na mabwana. Mozambique, as current non-permanent member of United Nations Security Council, as based in its own experience, has been strongly advocating for peaceful resolution of any kind of conflict, as we believe that All wars end at the negotiating table, and African languages like Kiswahili can play a pivotal role in bringing brothers in conflict to find peace. To conclude, if we are to keep promoting and spreading Kiswahili literature and education throughout Africa and worldwide, we must overcome the colonization of minds that makes us assume on a prior grounds that European and Euro-American literature is superior to Kiswahili literature. Therefore, we must continue encouraging Kiswahili literature by producing more written works, novels, poems, and other products projecting African knowledge, history, and culture worldwide. In so doing, we will take advantage of Kiswahili language to promote Africa's peace, stability, and socioeconomic and cultural development. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you. Muito obrigada.
Kwanza nataka kumshukuru Balozi Gatete, katibu mtendaji wa ECA, na pia nataka nimshukuru Balozi Shiyo. Lakini dada amesema ati nitazungumza kwa Kiswahili. Nitajaribu kuzungumza kwa Kiswahili mambo machache, alafu baada ya hapo nitazungumza kwa Kiingereza. Speech ndogo sana. Ukizungumza Kiswahili, huweza ukazungumza Kiswahili bila kumtaja baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hii ni tarehe 4 mwezi wa 7. Rwanda tunaazimisha miaka 30 baada ya what we call our national liberation ama ukombozi wa nchi. So siku ya leo ni siku muhimu sana nchini Rwanda. Na Mwalimu Julius Nyerere alifanya kazi nzuri. Wengi, wengi wapo ambao mko hapa lazima mnakumbuka what is commonly known as Arusha Peace Process. Mwalimu Nyerere, his contribution cannot be underestimated. Following that, nimejulishwa nizungumze on the topic ambao wameita the role of Kiswahili in conflict resolution. Nimetupilia mbali speech ya kwangu ilikuwa ndefu ili sije nikapokea karatasi kutoka kwa dada, namna mlivyoona mara nyingi akiwa anatembea karibu na hapa meza kuu. So mnikubali nizungumzie machache kwa Kiingereza. It is an honor to be here today as we celebrate Kiswahili Day and as we reflect on the profound impact of this remarkable language. Kiswahili is not just a means of communication. It is a powerful instrument of unity, understanding, conflict resolution across our sub-region and beyond. In the realm of conflict resolution, Kiswahili significance cannot be overstated. This language, spoken by millions across our continent, serves as a vital tool in bringing cultural and bridging cultural and ethnic divides. Its widespread use allows for effective dialogue among diverse communities, fostering mutual understanding and cooperation. In past conflict settings, efforts in reconciliation and peace building include facilitating dialogue and negotiations to resolve grievances and to promote mutual understanding among conflicting parties.
Initiatives that unite communities divided by conflict are advocated to cultivate trust, cooperation, and social cohesion. Simultaneously, initiatives in governance and institution building focus on establishing democratic institutions, uphold the rule of law, and promote good governance practices. Kiswahili has a unique ability to transcend boundaries, both geographical and social. In conflict-affected regions, it facilitates crucial conversations between different groups, helping to break down barriers and to build trust. When parties to a conflict can communicate in a shared language, it significantly enhances the prospects for peace resolution. Moreover, Kiswahili carries with it the values of unity and collective identity. It promotes the concepts of umoja, which underscores the importance of solidarity and working together towards common goals. These values are essential in the process of reconciliation and peace building. By embracing Kiswahili, we also embrace these principles, which are fundamental to resolving conflicts and fostering lasting peace. In Rwanda and throughout our sub-region, especially East African community, Kiswahili has played a pivotal role in post-conflict recovery. It has been instrumental in peacekeeping missions, facilitating communication among peacekeepers and local communities. Additionally, Kiswahili aids in dissemination of peace education, helping communities understand the importance of dialogue and cooperation. As we celebrate Kiswahili Day, let us recognize the power of this language as a tool for conflict resolution. Let us commit to promoting its use in peace-building efforts and encourage its teaching and learning across our nations. By doing so, we can harness Kiswahili's full potential to bring about understanding, reconciliation, and enduring peace. Nimemaliza, asanteni sana. Nawashukuru nyinyi wote.
Mwanzo ningependa kumshukuru Mheshimiwa ClaverGatete ambaye ni katibu mtendaji wa UNECA na ambaye ametukaribisha katika jumba hili. Pia nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa InnocentShiyo, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mbele katika matayarisho ya sherehe hii tunasherehekea Kiswahili. Mabalozi mliopo hapa, wageni, mabibi na mabwana, hamjambo. Ni kwa heshima kuu najumuika nanyi asubuhi ya leo kusherehekea toleo la tatu la maadhimisho ya Kiswahili. Ningependa kushukuru shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu na Utamaduni wa Sayansi, UNESCO, na ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandaa hafla hii muhimu na juhudi zilizochukuliwa katika kukuza uelewa na thamani ya Kiswahili na mchango wake kama kichocheo cha amani, umoja na maendeleo ya kijamii na kiuchumi kulingana na matarajio yetu chini ya Agenda 2063 ya Afrika tunayohitaji na kufikia malengo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa SDGs ifikapo mwaka 2030. Afrika ni bara linalojumuisha lugha na tamaduni tofauti kutoka Kutokana na uwepo wa makabila na utambulisho mbalimbali. Tofauti hizi za kitamaduni mara nyingi huzua mifuto na kutoelewana. Hivyo kuna haja ya kuwa na lugha ya pamoja iliyo na miundo msingi ya umoja. Kiswahili bila shaka ni moja ya lugha zinazoendelea na zinazotumiwa sana barani Afrika. Tulionyeshwa hapa kwamba ni zaidi ya watu milioni 200 hutumia lugha hii. Inatoa jukwaa la kuimarisha umoja na kujivunia kati ya watu wa Kiafrika na kuhamasisha fahari katika maadili na utambulizi wa Kiafrika. Mashuhuri wake katika bara hili ulithibitishwa na kupitishwa kwa Kiswahili kama lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika na pia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo kuipa fursa ya kuchukua jukumu lake katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kitamaduni barani Afrika. Waheshimiwa mabibi na mabwana, Kiswahili ilikuwa lugha kuu katika jitihada za kuunganisha Afrika katika kutafuta uhuru, na hii ilionekana sana katika Afrika ya Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika. Kiswahili ni lugha inayozungumzwa sana ama iliyozungumzwa sana katika harakati za ukombozi kutoka ukoloni na ilienea sana katika Afrika ya Mashariki. Lugha hii ina jukumu kubwa katika kukuza utamaduni wa amani kwa njia kadhaa. Kwa mfano, Kiswahili imepokewa kimataifa na imepatia nafasi katika nyanja na taasisi za elimu ya juu. Mwanzilishi wa taifa huru la Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta, alibuni itikadi ya harambee, wito wa wazi kwa watu kuungana pamoja, kukusanya rasilimali na kushiriki katika ujenzi wa taifa. Rais wa pili wa Kenya, Mzee Daniel Moi, alitoa kauli mbiu yake ya amani, upendo na umoja, ambayo aliitumia kuhamasisha Wakenya kudumisha amani. Hiyo tu ni mfano. Licha ya kuwa mojawapo ya lugha zinazozungumzwa sana barani Afrika na wazungumzaji zaidi ya milioni 200, Kiswahili haijakuwa miongoni mwa lugha kuu katika nafasi za kidijitali kwa muda mrefu. Kampuni nyingi za kiteknolojia zinaelekeza matumizi yao kwa lugha za Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na Kihispania miongoni mwa lugha zingine zinazozungumzwa sana. Katika karne ya 21, ukanda wa kusini mwa dunia, haswa kusini mwa jangwa la Sahara, umeboresha matumizi na nafasi ya utumizi wa Kiswahili katika nafasi za kidijitali, na hiyo imeimarisha utumishi wa lugha hii. Hii imewezesha kampuni za kiteknolojia kuzingatia na kukidhi lugha ya Kiswahili katika nafasi za kidijitali. Licha ya hayo, kuongezeka kwa mitandao na teknolojia ya simu barani Afrika imeleta enzi mpya. Kuna jitihada mbalimbali za kuziba pengo la kidijitali katika Afrika na nchi zinazoendelea kwa upande mmoja, na pia kupanua masomo barani Afrika. Hakika ujio huu umeona Kiswahili ukivuka mipaka ya kitamaduni barani Afrika na kuunda mawasiliano yenye amani, umoja na mshikamano wa vizazi vilivyo. Kiswahili inatumika katika habari za kidijitali, machapisho ya kidijitali, biashara mtandaoni, elimu na ufunzi, burudani na vyombo vya habari, na katika uga wa teknolojia. Juhudi kama zile za kampuni ya Microsoft katika Afrika Mashariki zimeonyesha kuwa Kiswahili ni muhimu sio tu barani Afrika bali pia kimataifa. Katika majukwaa ya mitandao ya kijamii, Kiswahili imeonyesha uwezo mkubwa katika enzi ya kidijitali, ikiendelea kubuni njia mpya za mawasiliano. Kupitia majukwaa ya kidijitali kama Twitter, Facebook pamoja na WhatsApp, Kiswahili inaendelea kuathiri mawasiliano ya kila siku. Kupitia majukwaa haya, upeo wa Kiswahili unashirikishwa na kusherekewa kwa fahari miongoni mwa wasemaji wa lugha hii, haswa wale walioko ughaibuni. Kwa kumaliza tu, mniruhusu niseme kwamba vijana wanaozungumza Kiswahili wako mstari wa mbele katika mabadiliko haya na wakibuni maneno mapya yanayolingana na enzi ya kidijitali. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru washiriki wote waliopo hapa. Uwepo wenu hapa ni ushuhuda wa nguvu ya lugha ya Kiswahili kutuleta sote pamoja. Tujitolee kuikuza Kiswahili. Asanteni. Thank you. Muito obrigado. Amasegnalo.
Salama kwa ninyi yote, jambo. Excellency, my dear brother Gatete, who just left us, I wanted to thank him for ECA offering these facilities for us to meet and celebrate Kiswahili. And I think I would thank my dear brother Mwalimu, the professor who just spoke, because I was about to start my few remarks by trying to explain how does DRC fit into the Kiswahili world. You know, DRC is known for Lingala, you know, Lingala, which is mostly being used in music and culture. And I think the professor who just spoke before me put it quite clearly that the DRC, the Bantu community, etc., are part and parcel of the journey of the Kiswahili language. So thank you, Mwalimu. Thank you, Professor, for educating me and all of us to that reality. Allow me to pay homage to the giant of Africa, His Excellency, the late Julius Kambarage Nyerere, because not only is one of the founding father of the OAU, Organization of African Union, the Continental Unity, but is also the one with his people, with the institution of his country, really institutionalized, developed, nurtured Kiswahili and brought it to the notoriety it enjoys today all across Africa and indeed over in other parts of the world. So let's really pay homage to this giant of Africa who gave us a fantastic legacy that we all enjoy in the continent today. And let me also pay tribute to the Africa Union for making Kiswahili one of the official language of our continental body, the African Union Commission. Now, the Democratic Republic of Congo, my country, is honored to participate to this event dedicated to celebrate Kiswahili and its potential in the promotion of the culture of peace in Africa and the world at large. Let me also pay tribute to UNESCO for bringing us together. And I have here one of the motto of UNESCO that says, "Building peace in the minds of men and women." And I think Kiswahili is doing just that. So thank you, UNESCO, for having a special event once every year And it is on that context that the Democratic Republic of Congo is chairing the organization of those events across the world. So thank you, UNESCO, for associating us with this organization. So in addition to what my dear brother, the professor, said about the DRC and its connectivity with the Kiswahili, maybe let me share with you some few facts about our connections with Kiswahili. In the DRC, we have 26 provinces. And out of these 26 provinces, 11 provinces use Kiswahili as a language of communication, social, education, trade, and including cross-border relations with our five neighboring countries, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya, within the East African community. The population of these 11 provinces, and I think my brother, the professor, mentioned them, it's almost close to 60 million of Kiswahili locutors, individuals speaking Kiswahili, 60 million. And 11 provinces of our country from the eastern part of the country and southern part, it's really a very important, they have a very important connectivity with our country in the eastern part of the continent. In addition, the DRC has legally established four official national languages: Lingala, which you all know, Tshiluba, which is my mother tongue, Kikongo, which is a very important language in the DRC, and indeed Kiswahili. So on our television official programs, Kiswahili is news and all activities are also broadcasted in Kiswahili. And the primary school education in the 11 provinces I mentioned is conducted in Kiswahili. So thank you very much, Tanzania, for cooperating with us, providing books and all the teaching materials that are being used in 11 provinces of the DRC to teach to so many youngsters. My dear friend, as my sister from Mozambique told us, there are, of course, a little bit of competitions between the native ethnic languages and Kiswahili. Even in the 11 provinces I mentioned to you, where Kiswahili is the lingua franca, is the language of communications, the native languages are very predominant. And I think we have this in all of our countries. Even in Tanzania itself. I think if I am in Arusha, some local native languages will be commonly used by the populations. But the beauty of Kiswahili, it is a unifying factor. It has got a unifying factor, and it is a bridge builder between tribes, between community. So let me, before I close my few remarks, say that although Kiswahili is a very important instrument for understanding, dialogue, communications, but unfortunately, our part of the world where Kiswahili is being spoken has been the theater of horrible tragedies that have cost the life of millions, millions of innocent human beings, that have displaced millions and millions of innocent populations. So let's hope that as we move along, Kiswahili and other factors would help to restore peace, reconciliation, and harmony among the people of our part of the world. So let me ask you to allow for all of us to stand and observe 1 minute of silence in memory, in solidarity of all people of the African continent, including our part of the world, who have been suffering the tragedy of wars, displacement, and refugee situations. I thank you so much for your solidarity. Just 1 minute of solidarity.
Thank you very much.
Good morning. Your Excellency InnocentShiyo, Ambassador of the Republic of Tanzania, Your Excellency Mr. ClaverGatete, the Executive Secretary of the UNECA, Excellencies, Ambassadors, distinguished guests, ladies and gentlemen, Habari za jioni. I would like to extend my heartfelt gratitude to all of you and every one of you for making the time today to come despite your very busy schedules. Your presence here today is really the testament of how important we place the Kiswahili language and its role in fostering a culture of peace. Asante sana. Multilingualism is a cornerstone of the United Nations mission to promote peace, security, and sustainable development. It fosters also mutual understanding, respect, and cooperation amongst our diverse cultures and communities. UNESCO, we are a champion of multilingualism, and we have always been at the forefront of all these efforts of multilingualism. And it was after a thoughtful decision of UNESCO's General Conference that July 7th was designated as the World Kiswahili Language Day, recognizing the language's profound impact on cultural and social cohesion. Additionally, we would like to commend and thank the African Union's decision to adopt Kiswahili as an official working language, which further solidifies the importance of Kiswahili on the global stage. As the ambassador of Tanzania just mentioned, it is now a UN resolution, and multilingualism is recognized by the General Assembly as a core value of our organization. So today, as we gather here to celebrate the Kiswahili World Language Day under the theme Kiswahili and the Culture of Peace, we are very happy to see you all here again. But this theme is not only timely as we talk about culture of peace, but it is also deeply resonant with the values of that Kiswahili embodies. Kiswahili, as has just been mentioned, is spoken by millions across the continent and has always been a bridge of communication, understanding, and unity. Everyone has the right to the freedom of expression in their own language of their choice, whether it be on the internet or in the public domain. And this is very much enshrined in the international human rights instrument, including the Universal Declaration of Human Rights. In a world where we have conflicts, misunderstanding that often dominate our headlines, Kiswahili stands as a beacon of hope. It reminds us all that it is through dialogue and mutual respect that we can overcome our differences and build a more peaceful and harmonious world. The rich cultural heritage which is embedded in Kiswahili, its literature, its music, and traditions, offers us invaluable lessons on coexistence and empathy. As the Kiswahili proverb wisely says, Amani haiji ila kwa mazungumzo. I'm sorry for the pronunciation, apologies. But peace does not come except through dialogue. This reminds us of the power of communication in resolving conflicts, in fostering understanding. As we celebrate here today, let us reflect on the power of language as a tool for peace. Let us commit to protecting Kiswahili, not just as a means of communication, but as a symbol of our collective aspiration for a world where peace and understanding prevail. Excellencies, ladies and gentlemen, allow me to conclude by thanking all of you, the organizers, the participants, and all the supporters who have made this event possible.
Your dedication and hard work are truly commendable. Let us continue to work together to elevate Kiswahili and the message of peace to greater heights. Asante sana na amani iwe nanyi.
Katika wasilisho langu nitatumia lugha zote mbili. Your Excellency Jean Leon Ngandu, Ambassador of the Democratic Republic of Congo and Chair of the third edition of the World Kiswahili Day. Your Excellency ClaverGatete, Executive Secretary of UNECA. Your Excellency Dr. RitaBissonouth, Director of UNESCO, Liaison Office, the African Union and UNECA. Excellencies, distinguished ambassadors, members of the academia, representatives of the Kiswahili community in Ethiopia, invited guests, ladies and gentlemen. I feel truly honored today and yet privileged to be given this rare opportunity to address this August gathering and to speak on the topic Kiswahili as the medium for peaceful political discourse as we commemorate the third edition of the World Kiswahili Day here in Addis Ababa. Colleagues, I wish to reiterate my appreciation and that of the government and the people of the United Republic of Tanzania to UNESCO for according Kiswahili language the status it deserves. It is from that we are here today. In the same spirit, I wish to thank all those who were involved in organizing this event. My dear brother, Ambassador Ngandu, I thank you very much for hosting and chairing preparatory meetings. Asante sana balozi. It would be remiss of me if I don't mention and acknowledge the unwavering commitment and tireless efforts of the Ethiopian community, Kiswahili community, in advocating for Kiswahili. Asanteni sana. Colleagues, the 2024 edition of World Kiswahili Day will be celebrated under the theme Kiswahili, Education and the Culture of Peace. In keeping with the spirit of the theme of the 2024 edition of the World Kiswahili Day celebrations, this year's celebrations are expected to deliver the following results as they were prepared by UNESCO. 1, to improve knowledge of the Kiswahili language as a vehicle for peace and strengthening multiculturalism. 2, promotion of the values, ideas, thoughts, and philosophy of renowned advocates of Kiswahili language. 3, assessment of the availability of Kiswahili language resources and tools needed to promote a culture of peace. 4, raising awareness of the historical context or trajectory, current and future aspects of the Kiswahili language internationally. 5, encouraging more research and social cultural activities to strengthen multiculturalism through the Kiswahili language. And lastly, strengthening the interest and use of Kiswahili among young people through social media programs, music, cultural activities with a focus on peace. Director, we thank you so much for coming up with such huge strategies. Today, I'm called to speak on the topic Kiswahili as a medium for peaceful political discourse. This topic goes in line with the theme of the year, especially on the component regarding the culture of peace. Since we are commemorating Kiswahili Day, and for the purpose of doing justice to Kiswahili, allow me now to make my presentation in Kiswahili. I won't be too long. Waheshimiwa viongozi mlioko hapa, watoa mada, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na nguvu zilizotuwezesha sote kujumuika mahali hapa pamoja kuadhimisha siku hii adhimu ya lugha ya Kiswahili duniani. Ni furaha yangu kusimama mbele yenu na kutoa mada fupi yenye dhima ya kuonyesha mchango wa lugha ya Kiswahili kama nyenzo ya mazungumzo ya amani katika siasa. Kiswahili as the medium for peaceful political discourse. Naomba uniruhusu nianze kwa kutanguliza shukrani zangu kwa waandaji wa mkutano huu. Pia nichukue fursa hii kuishukuru UNESCO kwa kuthamini umuhimu wa lugha ya Kiswahili na kuendelea kusimamia na kuhamasisha matumizi ya lugha hii katika shughuli za jumuiya na dunia kwa ujumla. Hii ni hatua kubwa kwetu sisi wazungumzaji wa lugha hii ya Kiswahili duniani. Tunathamini hatua hii kubwa iliyofikiwa. Asanteni sana. Vile vile naomba nitambue michango ya jumuiya zote za kikanda barani Afrika na jumuiya za kimataifa kwa ujumla kwa jitihada za kukuza na kusanifu lugha ya Kiswahili. Waheshimiwa wageni wote mlioko hapa, Afrika ni bara la pili duniani kwa ukubwa, lenye zaidi ya watu bilioni 1.2. Zipo taarifa kwamba Kiswahili sasa kinazungumzwa na watu zaidi ya milioni 250 duniani, ikifuatiwa na Kiarabu, Kifaransa, Kihausa, Yoruba na Oromo. Idadi hiyo inakifanya Kiswahili kuwa lugha ya kwanza kwa ukubwa barani Afrika na moja ya lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani. Idadi ya lugha zinazozungumzwa barani Afrika ni kati ya 1000 mpaka 2500 kufuatana na makadirio na fasihi mbalimbali. Hakuna taifa linalozungumza lugha moja tu. Lugha mbalimbali huzungumzwa katika maeneo mbalimbali pasipo kufuata mipaka ya nchi. Wakati nchini Rwanda na Burundi kuna lugha kati ya 2 na 3, nchini Nigeria kuna lugha zaidi ya 400, Tanzania tuna lugha zaidi ya 156. Pamoja na kwamba ziko nchi nyingine zinazotambua Kiswahili kama lugha ya taifa, umakini wa Kiswahili nchini Tanzania ni wa kipekee ukilinganishwa na nchi nyingine, hatua ambayo inaifanya Tanzania kuwa kitovu cha Kiswahili Afrika na duniani kote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea, naomba nitambue heshima kubwa tuliyopewa na UNESCO Novemba 2021, ambapo ilitangazwa rasmi kuwa tarehe 7 Julai ya kila mwaka ni siku ya Kiswahili duniani. Uamuzi wa kuibua tarehe hiyo kama siku ya Kiswahili duniani unatokana na historia sahihi ya matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Tanzania. Uamuzi huu unatokana na hatua ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutangaza tarehe 7 Julai 1954 kuwa Kiswahili kitakuwa lugha rasmi ya kudai uhuru ndani ya Tanganyika na nje ya mipaka ya Tanganyika. Kuwa na lugha inayotambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa ni mafanikio makubwa. Ikumbukwe kuwa Kiswahili ni lugha ya kwanza kutoka Afrika kupewa heshima hiyo. Nichukue fursa hii kuzishukuru nchi marafiki ambao waliungana na Tanzania katika kuhakikisha kuwa Kiswahili kinapata hadhi yake. Hatukuwa wenyewe. Ndio sababu maadhimisho ya mwaka huu yanasimamiwa na ndugu zetu wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, and we will always consider this as Tanzania's gift to the world. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, ni muhimu kufahamu kwamba tofauti na lugha nyingine nyingi, Kiswahili ni lugha ya kipekee ambayo sio ya jamii, nchi au kabila fulani. Ni lugha yenye sifa ya kipekee kwamba haimilikiwi na kabila wala nchi, bali ni lugha yetu wote.
lingua franca. Lugha hii ilikuwa kiungo muhimu wakati wa harakati za ukombozi wa eneo la kusini mwa Afrika katika nchi kadhaa ikiwemo Tanzania yenyewe, Kenya, Uganda, Angola, Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe, Namibia, nitaje tu chache. Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana hutumika kwenye nyanja nyingi zikiwemo elimu, afya, siasa, utamaduni, sanaa, diplomasia, biashara, utalii, filosofia, dini, burudani, uandishi na harakati mbalimbali. Kutokana na umuhimu wake, lugha hii tayari inatumika kama lugha ya kazi katika Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, na nchi nyingine kwenye kanda hizi zinafundisha lugha hii mashuleni. Ndugu zangu, Kiswahili kimekuwa na mchango mkubwa katika kukuza mazungumzo ya kisiasa, kinachosisitiza na kujenga amani. Mawasiliano haya ya amani yanaweza kuonwa katika nchi ya Tanzania ambayo tunaichukua kama mfano bora wa mafanikio ya kilongo cha kisiasa katika kujenga amani. Kama ilivyo kwa nchi nyingi Afrika, Tanzania kuna lugha mbalimbali. Kwa mujibu wa utafiti wa lugha za Tanzania, na hapa namrejea Mzale, Tanzania kuna lugha 156. Katika uwingi huo, isingekuwa rahisi kuwepo kwa amani ya kisiasa kama sio kuwa na lugha moja inayowaunganisha Watanzania wote. Katika bara la Afrika, pamoja na wingi wa lugha uliopo, inawezekana kuna lugha moja inayowaunganisha. Katika vipengele vifuatavyo, ndugu zangu, ninajenga hoja zangu kuhusu mawasiliano ya amani yanayojengwa na lugha nikitumia mfano kutoka Tanzania. Moja, ni umoja na utambulisho kitaifa. Kuanzia mwaka 1930, Kiswahili kilianza kujenga umoja wa jamii mbalimbali. Katika mikutano ya kisiasa, Kiswahili kilijengwa kuwa lugha ya utambulisho wa Tanzania na ya umoja wa Tanzania. Katika kumbukumbu za mkutano wa kwanza wa tano tarehe 7 Julai mwaka 1954, ilitamkwa na kukubalika kuwa lugha ya Kiswahili itakuwa lugha ya umoja na amani kwa iliyokuwa Tanganyika wakati huo. Hotuba za kisiasa, mikutano na mijadala na kampeni za kijamii iliendeshwa kwa Kiswahili, ikazidi kuchangia umoja na utambulisho kwa wananchi ambao wanaongea lugha zao tofauti. Umoja huu ni muhimu kwa kudumisha mazungumzo ya amani ya kisiasa na kukuza hali ya kuheshimika miongoni mwa watu mbalimbali. Mbili, mawasiliano jumuishi. Kiswahili mara nyingi kilichaguliwa kama chombo cha mawasiliano ya kisiasa kwa sababu kiliweza kufikia hadhira pana katika makabila na maeneo mbalimbali ndani ya nchi. Kiswahili hakikuwa na kabila fulani mahususi, kilijumuisha makabila mengi na kuyaunganisha pamoja. Hii haikuwa katika Tanzania tu, bali hata Kenya na Uganda. Kwa sasa, kama lugha ya mawasiliano jumuishi, kinaziunganisha nchi za Rwanda, Burundi, DRC na hata Sudani ya Kusini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatu, kupunguza migogoro ya kikabila. Kabla ya ukoloni, jamii nyingi zilikuwa zimejigawa katika makabila ambako mapigano na mafarakano yalikuwako. Ingawa makabila haya yaliendelea hata wakati wa ukoloni, lakini mapigano yalipungua. Wakati wa uhuru, moja ya kazi kubwa ya Kiswahili ilikuwa kupunguza migogoro na mapigano kwa kuwapa watu lugha ya umoja. Kiswahili kilijenga lugha isiyoegemea upande wowote ambayo ilisaidia kupunguza migogoro na kukuza maelewano kati ya makabila mbalimbali. Eneo la nne ni upatikanaji na ushiriki. Matumizi mengi ya Kiswahili hurahisisha ushiriki mkubwa katika michakato ya kisiasa. Wananchi ambao huenda hawajui lugha rasmi au lugha za kikoloni mara nyingi hupata urahisi wa kushiriki katika shughuli za kisiasa wanapoweza kujieleza kwa Kiswahili. Kufikiwa huku kwa wananchi wengi huongeza kushiriki kwao katika hatua mbalimbali za kidemokrasia na huchangia katika ushirikishwaji wa kisiasa kwa kuelewa, na hivyo mtu anakuwa na amani zaidi. Tano, uwezeshaji wa kitamaduni na kuratibu majadiliano. Kiswahili kinawaruhusu viongozi wa kisiasa na wananchi kueleza tofauti tofauti zao za kitamaduni na hekima ya mahali hapo ipasavyo. Kwa kutumia Kiswahili katika mazungumzo ya kisiasa, viongozi wanaweza kutumia alama za kitamaduni, methali na nahau zinazowahusu wapiga kura wao, na hivyo kuimarisha ujumbe wao na kukuza uhusiano wa kina na wapiga kura. Hivi karibuni tumeona vile lugha ya Kiswahili ikitumika miongoni mwa wadau wakishauri mjadala wa kitaifa kuhusu mswada wa fedha nchini Kenya ili kupata suluhu ya kudumu. Kiswahili kinaweza kuwa nyenzo nzuri ya kuratibu majadiliano hayo. Kiswahili kina nguvu ya kuleta watu pamoja na kufanya watu kuhisi kuwa wamoja. Ya sita ni kiunganishi katika mchakato wa diplomasia kwenye jukwaa la kimataifa. Kiswahili pia kimekuwa kiunganishi katika mchakato wa kidiplomasia kwenye jukwaa la kimataifa. Katika mikutano ya kimataifa iliyofanyika Afrika Mashariki na Kati, hii inaleta usawa na ushirikiano wa kimataifa na kusaidia kujenga daraja la maelewano na ushirikiano katika jukwaa la kimataifa. Kwa hiyo jukumu la Kiswahili katika nyanja za kisiasa hukuza amani inayotokana na uwezo wa lugha kuziba migawanyiko ya kitamaduni, kimila na kuwezesha ushirikishwaji wa wananchi wengi zaidi na kuwafanya wananchi kushiriki ipasavyo katika michakato ya kisiasa ya nchi zao. Colleagues, kwa kuhitimisha, naomba niweke msisitizo katika maeneo yafuatayo. Moja, ni muda muwafaka sasa kwa taasisi zetu, tukianza na Umoja wa Afrika, SADC, EAC, IGAD na nyinginezo, kuanza kutumia lugha za asili za Afrika katika shughuli zake, kwa kuanza na lugha hii ya Kiswahili ambayo tayari imeweka mizizi katika maeneo mengi katika bara la Afrika. Mbili, hatua ya kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika na ndani ya jumuiya za kikanda inatoa ujumbe mzito na muhimu kuhusu namna ambavyo taasisi hizi zimejipanga kuwafikia na kuwatumikia watu wote wa bara la Afrika. Tatu, kutumia lugha ya Kiswahili kwenye shughuli za Umoja wa Afrika kutawezesha kukuza zaidi mtangamano wa kijamii na kiuchumi miongoni mwa watu wa bara la Afrika katika kipindi hiki ambacho tunatarajia kuanza kutekeleza mkataba wa eneo huru la biashara Afrika AfCFTA unaolenga kukuza kiwango cha biashara miongoni mwetu ili kuleta ustawi kwa watu wote. Aidha, matumizi haya yatatoa fursa kwa mamilioni ya Afrika ambao wanatumia Kiswahili kama lugha ya kwanza, lugha ya pili au lugha ya tatu kushiriki kikamilifu na kunufaika na fursa za AfCFTA. Nne na mwisho, kama tunavyofahamu, vyombo vya habari vina nafasi kubwa katika kuelimisha Na kuujuza umma kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika kusambaza habari, kujenga uelewa, kukusanya maoni kwa wananchi na wadau mbalimbali wa siasa za dunia. Mashirika mbalimbali ya habari duniani kama vile DW, BBC, VOA, Radio Iran, RFI, CRI na kadhalika wameanzisha idhaa za Kiswahili kusambaza habari ulimwenguni. Program kama vile DW Kiswahili imekuwa kongwe na hivi karibuni imetimiza miaka 60 ya kurusha matangazo yake kwa lugha ya Kiswahili. Tangu ianze kurusha matangazo yake mwaka 1963, DW Kiswahili inashirikiana na vituo vingi vya utangazaji kuanzia Tanzania hadi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DW na wengine wote tunatambua mchango wenu. Nitumie fursa hii kuvishawishi vituo vingine duniani kuiga mfano na kufanya matangazo ya habari kwa lugha ya Kiswahili kwa kutumia redio washirika. Naomba uniruhusu kutumia nafasi hii kushukuru na kupongeza nchi zinazofanya jitihada ya kukikuza Kiswahili kwa kuruhusu lugha hii kufundishwa vyuoni na mashuleni kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda, Rwanda, Cameroon, Afrika Kusini, Madagascar, Misri, Ghana, Nigeria, Urusi, China, Japan, Korea, Iran, India, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na Italia. Na nashukuru kwamba hapa tunaye balozi wa Italia.
Nous avons ici l'ambassadeur de l'Italie, présent ici.
Naomba nchi nyingine nazo zichukue hatua kama hizi. Nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa ni vigumu kuwaunganisha watu wasioongea au kuwasiliana kwa lugha moja. Siasa na uchumi peke yake havileti umoja na utambulisho wa pamoja bila kuwa na kiungo thabiti cha utamaduni wa lugha. Ni rai yangu kuwa tuendelee kutumia lugha ya Kiswahili kama silaha na nyenzo muhimu ya kutuunganisha kama bara moja katika kutafuta suluhu ya migogoro, kwa kuwa lugha hii ni kielelezo cha desturi, utamaduni na ustaarabu wa Kiafrika. Kiswahili kina nafasi kubwa katika kuhimiza amani ndani ya bara la Afrika kwa sababu ya dhima yake. Naomba nihitimishe kwa kuazima maneno machache kutoka Kishe 2004, Kiswahili as a vehicle of unity and development in the Great Lakes region. Alisema, may I quote, "Common language can be seen as a powerful tool to achieve unity in nations and regions, since it provides an essential step in ensuring the full participation of the masses in the political, socio-economic, and cultural development. It holds the potential of cutting across tribal ethnic ties whilst promoting a sense of joint community. An African lingua franca in African nations will arguably be the ideal option, since it will be best suited to articulate African culture. An indigenous lingua franca not only fosters pride, but builds bridges between its people of similar history and culture, thus leading to mutual understanding and greater political and economic unity." Unquote. Nashukuru kwa mara nyingine tena kwa kupewa fursa hii. Naamini nimeweza kutibu kiu waliokuwa nayo wengi wetu hapa ya kutaka kujua tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea.
Swahili as a language Unites the people, which is the most important thing that nothing can be done if we are not united. To be united, at least you have to speak the same language. You have to understand each other, and that's how you can do business together.
Kiswahili, as has just been mentioned, is spoken by millions across the continent and has always been a bridge of communication, understanding, and unity.
The beauty of Kiswahili, it is a unifying factor. It has got a unifying factor, and it is a bridge builder between tribes, between community.
There is no doubt that Kiswahili is slowly but surely regaining its place in the continent and worldwide.
In the realm of conflict resolution, Kiswahili's significance cannot be overstated. This language, spoken by millions across our continent, serves as a vital tool in bringing cultural and bridging cultural and ethnic divides.
All of us to push this language to make sure that it becomes the seventh language of the United Nations. If we achieve that, it will be a very success.
In a world where we have conflicts, misunderstanding that often dominate our headlines, Kiswahili stands as a beacon of hope.
Kiswahili has a unique ability to transcend boundaries, both geographical and social. In conflict-affected regions, it facilitates crucial conversations between different groups, helping to break down barriers and to build trust.
We still have a long way to go in terms